Tabora, karibu Toronto.
Tabora ni miongoni mwa mikoa ambayo ina fursa kubwa za kilimo kwenye zao la tumbaku, kwenye zao la pamba, choroko.
Mkoa wa Tabora umetajwa na Kituo cha Uwekezaji cha Taifa TIC kuwa ni miongoni mwa maeneo sahihi na muhimu kwa ajili ya uwekezaji wa kati na mkubwa. Kupitia kampeni ya kuhamasisha uwekezaji nchini, mkurugenzi wa huduma za kitaasisi kutoka TIC Shani Mayosa anaeleza namna kituo hiki kinavyotoa fursa kwa wawekezaji mbalimbali wa ndani na nje ya nchi.
Na niseme tu kwenye vivutio, kuna vivutio vikubwa vya aina mbili. Kuna vivutio vile vya kikodi ambavyo hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amevisema, na hivi vinahusisha misamaha ya kodi kwa wawekezaji katika maeneo mbalimbali ya uwekezaji. Kwa mfano kwenye eneo hili la kiwanda tunachotembelea hapa, kiwanda hichi cha asali, kuna vivutio mbalimbali vinatolewa, misamaha ya kodi ya ongezeko la thamani na ushuru wa forodha kwenye mizinga, kwenye mashine za kuchuja asali, kwenye mashine za kutoa moshi kwa ajili ya kufukuza nyuki, kwenye mavazi zile gears pia zinazotumika kwenye kurina asali. Kwa unaona hivyo hiyo misamaha inatolewa pia na utaipata hiyo kupitia kituo cha uwekezaji. Lakini pia kuna huduma ambazo zinatolewa pia na kituo cha uwekezaji, kwa maana ya kwamba zile huduma ambazo zinamwezesha mwekezaji kuwekeza na kupata manufaa ya uwekezaji.
Viongozi hao kutoka TIC wamepata nafasi ya kutembelea kiwanda cha kati cha kuchakata na kufungasha mazao ya nyuki kilichopo wilaya ya Sikonge chenye uwezo wa kuchakata tani 4 za mazao ya nyuki kwa siku, ambapo awali mkuu wa wilaya hii Simon Chacha anatoa hamasa kwa Watanzania kuja kuwekeza katika sekta hii ya ufugaji nyuki.
Kwa hiyo niendelee kutumia nafasi hii kuwakaribisha wageni wanaotoka sehemu mbalimbali, lakini pia na kuwahimiza wananchi wenzangu wa wilaya ya Sikonge kwamba wawekeze kwenye ufugaji wa nyuki kwa ajili ya uzalishaji wa asali ambayo sasa hivi kwa utaratibu uliopo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa hivi tutakuwa tunapata soko na sehemu ya kwenda kuuza mazao mengine ya nyuki.
Aina hii ya uwekezaji katika kiwanda hiki inampa nafasi mwekezaji kuendelea na uzalishaji, huku halmashauri ya wilaya ya Sikonge nayo ikitarajia kupata mapato kutokana na upangishaji wa jengo hili.
Na mwezi wa 12 tarehe 4 tulifanikiwa kukizindua kiwanda hiki tukiwa tumempata mwekezaji kutoka kampuni ya Ngonde Company Traders Limited ambaye yeye atakuwa ni mpangaji katika kiwanda hiki, atakuwa akifanya biashara kwa kuilipa halmashauri.
Ukubwa wa mkoa wa Tabora unakwenda sambamba na uwepo wa maeneo mahususi kwa ajili ya uwekezaji kama anavyoeleza mkuu wa mkoa huu Balozi Batilda Buriani.
Sisi ni mkoa ambao tuko katika kilimo sana, na asilimia ya kubwa ya wakulima hapa Tabora wako katika kilimo cha tumbaku, lakini pia kilimo cha pamba pamoja na kilimo cha mazao mengine mchanganyiko kama alizeti, karanga, mihogo, mtama na mazao mengine ya choroko na kadhalika. Sasa tuna sekta ya ng'ombe kwa maana ya nyama, lakini tuna sekta ndogo ya maziwa, na hiyo ni fursa kubwa kwamba tunahitaji wawekezaji waje katika sekta hii ya maziwa. Hivi sasa maziwa ambayo inatumika Tabora, ukiachilia mbali ya ng'ombe wale asili, tunapata maziwa kutoka kwa wenzetu wa mkoa jirani wa Katavi. Karibu asilimia 46 Tabora ni miti ya misitu. Kwa hivyo na yenyewe ni eneo kubwa la uwekezaji hasa katika hewa ya ukaa, biashara ya hewa ya ukaa, lakini biashara ya mbao na mazao mengine ya misitu ikiwemo nyuki.
Kupitia kituo hiki cha uwekezaji TIC, wawekezaji wa ndani na nje ya nchi wanakaribishwa mkoani Tabora.
Kwa hivyo hii ni fursa pia watu wote wa Tabora, lakini wa maeneo ya Tanzania wachukue fursa hii ya kuja kuwekeza Tabora kupitia kituo chetu cha uwekezaji cha taifa cha TIC. Watapata vivutio vingi. Kwanza ukileta mashine. Kwa hivyo mashine kama huyu mwekezaji angekuwa amejisajili, basi asingelipa gharama yote ya ushuru wa forodha wakati wa kuleta mashine. Lakini hata vifungashio kwa kawaida ni asilimia 25, lakini ukijisajili unalipa asilimia 10 tu. Kuna fursa nyingi hata ya kuwaleta wataalam kutoka nje ambao wanaweza kuruhusiwa kufanya kazi, kuleta ubunifu na sio tu wa mitaji lakini hata utaalam.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.